Mkenya nchini Marekani amefutwa kazi kwa kutembelewa na mwanawe kutoka Kenya akishukiwa kuwa anaugua maradhi hatari ya Ebola. Licha ya taifa la Kenya kuwa mbali zaidi kutoka eneo la Afrika Magharibi ambako ugonjwa huo umekithiri sana, Alice anailaumu serikali ya Marekani kwa unyanyapaa aliyopokea kutokana na kisa hicho. Mwanahabari Mohamed Mahmud na taarifa zaidi.
Ni kisa kilichogonga vichwa vya habari eneo la Dallas nchini Marekani baada ya Alice kujitokeza na kuilaumu serikali ya Marekani kwa unyanyapaa. Kulingana na mhudumu huyo wa afya katika hospitali ya Novus, mwajiri wake alifahamu kuwa mwanawe alimtembelea kutoka Kenya na kuamua kumfuta kazi. Kisa na maana, mwanawe alishukiwa kuwa na Ebola. Vilevile Alice alipokea fomu ya kutathmini iwapo amejumuika na mtu yeyote aliye na ugonjwa wa Ebola katika kipindi cha siku 30 zilizopita na iwapo ameambukizwa. Na pale mwajiri wake alipotakiwa kutoa maelezo kuhusu fomu hiyo, alidai kuwa ni baadhi tu ya masharti ambayo wameweka kuwachunguza wafanyikazi wao. Mwanawe wa kike alimtembelea kama ilivyo ada, lakini tangu mkurupuko wa Ebola ulipogunduliwa nchini Marekani, hali imekuwa tofauti kwa wahudumu wa afya nchini humo. Haya yanajiri siku chache tu baada ya muuguzi mwingine wa afya mwenye umri wa miaka 26 nchini Marekani kupatikana na ugonjwa wa Ebola katika jimbo la Texas. Shirika la Afya Duniani linasema watu 4447 wamefariki kutokana na maambukizi ya ugonjwa huo, hasa katika mataifa ya Afrika Magharibi. Lakini ni kwa nini mhudumu wa afya kutoka sehemu tofauti kabisa na eneo lililoathirika la Afrika Magharibi kupitia masaibu haya? Mohamed Mahmud, KTN Leo Wikendi.